Kwa jambo lolote, liwe la mitihani, liwe la kazi, liwe la ajira, liwe la ndoa, kwa jambo lolote, in everything, usijisumbue. Kwa nini usijisumbue? Kwa sababu Bwana yu karibu. Na sio tu kwa sababu Bwana yu karibu, anasema ili uwe karibu na huyu Mungu na mambo yako yaende, jambo la kwanza, omba. Omba. Jamani, omba. Alafu jambo la pili, sali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya maneno mawili ni tofauti kidogo. Anaposema omba, anatumia neno linaitwa te proskuke. Te proskuke, ambalo hili neno ni kuomba, ni mawasiliano ya kwako na Mungu, ni kusarenda. Ni kusarenda. Anasema prayer is not just one time action, but a regular practice in believers' life in the way which action is released into God's grace. Sio swala la mara moja, yani unaomba, unaomba, it is ongoing process. Wewe na mawasiliano na Mungu ni ya wakati wote. Anaposema sali, anatumia neno TDSI. TDSI wanasema ni supplication. Maana yake nini? Unafanya specific request. Yani lile jambo linalokusumbua pamoja na kuomba kila siku, sasa specify. Yani kama ni ugonjwa specify. Nenda huo, upeleke huo moja kwa moja kwa Mungu na Mungu atatenda. Haleluya.